Mambo vipi? Mara siku ya jana wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwaapisha ma DC na ma RC katika Ikulu kule Chamwino, amezungumza kuhusiana na kuna mitandao unaiba fedha za serikali. Akazungumza hapa na nukuu kile ambacho amekizungumza Rais Samia, sema nataka nikasimamie pia mifumo ya ukusanyaji mapato, watu wanaiba fedha, watu wote mko hapo, wakuu wa mikoa na wilaya mko hapo. Kuna mitandao inachepusha fedha za halmashauri huko, kuna mtandao wa serikali na mtandao mwingine unaochepusha pesa. Nashukuru Mbeya wamekuwa wa kwanza kutuambia, tunafuatilia huo mtandao na upo utaenda na wanaambizana wanachepusha fedha nyingi sana, lakini bado mnakaa huko, sijui kitu gani kinaharibika, mapesa zinatoka wapi? Serikali hatupinti pesa, tunakusanya kodi na huko kwenu. Sasa mkiziacha zipotee hizo za huku zitazidiwa kuwa na miradi mikubwa ya kimataifa. Hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Rais Samia Suluhu Hassan mara baada ya siku ya jana kuapisha ma RC pamoja na DC. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa X, Peter Madeleka, huyu ni wakili wa kujitegemea, yeye ameandika hivi kile ambacho amekiona si sahihi kwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kusema kuna mtandao unaiba fedha za serikali. Yeye amesema mnamo tarehe 27 Machi 2024 mimi na rafiki zangu tunakusudia kufanya maandamano ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kugundua mtandao unaoiba fedha za serikali. Taarifa ya mtandao tutaiwasilisha Tanpo itakaporejea kutoka kule Burundi. Sasa kuna watu pia wakawa wamecomment kwa kile ambacho tulikuwa amekiandika Peter Madeleka, sema huu ndio uchaa Promax, acha wakina Mwijaku kisha pongezeni hizo zisiseme kuchukua hatua ipi na kiasi gani kimepatikana, bado kipi na kinafanyika. Mwingine akasema umepiga mahesabu makubwa sana, inahitajika akili kubwa mpaka mtu akuelewe. Lakini mwingine akasema nimekuwa mmoja wa waandamanaji, ila wajiandae kwa content za maandamano kwenye hili ambalo Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwa wakati huu tunahitaji kushikamana. Mwingine akasema kama nitakumbuka vizuri, siku hiyo itakuwa ni kumbukumbu ya hayati JPM, tumefunga kodi na mimi nitalipitisha kwenye chuo chetu cha pale Moshi kwa ajili ya kuweza kuandamana ili kuleta amani kupitia fedha hizi ambazo zimeendelea kuibwa na watu. Nimesema du, nitakuwa serikali ya chama gani hiki kina mtandao wa kuiba fedha za mkopo anazokopa Samia kwa Waarabu jamani. Lakini mwingine akasema kwamba kagundua, halafu kinachofuata ni kuandamana, tumpongeze jamani. Kwa hiyo haya ni maoni baadhi ya watu ambao walikuwa wametoka kwa kile ambacho amekiandika wakili Peter Madeleka ambaye ni wakili wa kujitegemea kuhusiana na baada ya Samia Suluhu Hassan kutaja kwamba kuna mitandao ambayo inaiba fedha za serikali. Kwa hiyo anahitaji ma DC na ma RC kuweza kubaini hiyo mitandao ambayo imekuwa ikichepusha fedha za serikali kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Mimi naitwa Ezekia Mtere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Na mawaziri na makatibu wakuu na nani na nani. Na nyinyi kule mnao. Unakuwa wilaya una marasi, kuna madasi, kuna manani. Hao wote wamewekwa wakusaidieni kazi. Sasa tukiwa tunakwenda tu business as usual, mambo yanatokea mpaka apite Makonda watu walie, na hivyo hivyo sivyo. Nikuombeni sana kila mmoja akasimame kwenye eneo lake alilopewa. Wewe ndio rais wa pale. Shida yoyote yako, mradi wowote ulioko pale, hata kama umeletwa na nani, ni wako, usimamie. Hata kama ni private sector, tumesema tunakwenda kufanya kazi pamoja na private sector. Kwa hiyo hakikisha, jua private sector anaweka mradi ule kuna nini, anafanya nini, ujue, sio kumwingilia, ujue. Kwa hiyo niwakumbushe tu kwamba wewe, nyinyi ndio marais wa kule. Shida zote, mambo yote ni nyinyi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.